Hilo tunatumai litashughulikiwa. Huku Waislamu duniani kote wakisherehekea Idul Adha, Waislamu katika kaunti ya Kajiado hawakuachwa nyuma, ambako walijumuika pamoja na Wakristu na kuwa na karamu ya kufana. Katika hafla iliyofanyika katika kituo cha Manar Islamic Center, mbuzi wapatao 100 walichinjwa huku wengine 3,000 wakipeanwa kwa wakazi kama ishara ya ukarimu. Mkurugenzi wa kituo hicho Mohamed Idris alidokeza umuhimu wa uhusiano mwema kati ya dini zote ili kuimarisha uwiano. Kwa upande wake, naibu gavana wa Kajiado Martin Mosisho, ambaye alihudhuria sherehe hiyo, alihoji kwamba kujumuishwa kwa watu wa dini zote ni ishara njema ambayo Waislamu wameonyesha na mfano wa kuigwa.
Alhamdulillah, yote kwa jumla narudishia shukurani. Sisi tumeshiba na Mwenyezi Mungu ashibisha hawa, kwa sababu yeye ametushibisha.
Katika nyakati kama hizi ambao uchumi ni mzito sana, kupata angalau kilo 4-5 ya nyama itatusukuma siku nyingine, siku zinazokwenda mbele. Na tulikuwa sote tumejumuika na tuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na tunawatakia kheri Waislamu wote katika siku hii njema ya Idul Adha.
Kondoo 100 wameweza kuchinjwa hapa, ambaye tumeweza kushiriki na familia. Na kwa sababu senta hii iko na mabehewa mingi sana katika nchi yetu ya Kenya, zaidi ya kondoo 3,000 wameweza kuchinjwa leo ili wananchi wa nchi ya Kenya waweze kusherehekea.
For more than 250 peoples. We are slaughtering here 106 sheep by a cost of 850,000 shillings.
Waislamu kote duniani wanapoadhimisha